Katika makala yetu ya afya yako hii leo tunaangazia ulemavu wa mdomo ambao watu huzaliwa nao. Mhariri Paul Nabiswa alikuwa Somalia akakumbana na waathiriwa wa hali hiyo Mogadishu waliokuwa wakihudumiwa na madaktari wanaohudumu katika jeshi la Umoja wa Afrika huko Somalia.
Ni katika hospitali moja mjini Mogadishu, Somalia, ambapo wataalamu wa tiba wa jeshi la Umoja wa Afrika yani AMISOM wamo katika harakati za kuwatibu watu ambao wana ulemavu wa mdomo. Lakini ndugu wanahabari kutoka mataifa mbalimbali kadhalika walikuwa hapa kujitayarisha kutazama namna upasuaji unavyoendeshwa. Wenye matatizo ya aina hiyo hupata wakati mgumu kula na hata kuzungumza kwa sababu mdomo wao unaonekana kuwa kombo. Uchunguzi uliofanywa na kituo cha Marekani kinachotafiti watoto wanaozaliwa na matatizo mbalimbali ya kimaumbile yani CDC umeorodhesha baadhi ya sababu za kina mama kujifungua watoto ambao midomo yao ina ulemavu wa namna fulani.
Cleft lip is caused by genetic and environmental factors. Among the genetic factors, we have genes that lead to these conditions that don't have complete penetrance, meaning that you can have the gene and you don't have the condition. However, if these genes come together, for instance, if you married someone closely related to you, you both bring the genes together and they are expressed in a much faster way.
Awali kina mama wakiwa wajawazito na washiriki uvutaji sigara kwa kiwango cha juu, uwezekano ni mkubwa sana wao kujifungua watoto wenye midomo ambayo ina kasoro ya kimaumbile. Pili, wanawake walio na kisukari wana uwezekano mkubwa wa kujifungua watoto walio na matatizo hayo midomoni ikilinganishwa na wanawake wasio na maradhi hayo, hususan wanapokuwa wajawazito. Kadhalika, kutumia tembe fulani kutibu maradhi kama vile kifafa miongoni mwa wanawake wajawazito katika kipindi cha kwanza cha ujamzito, yani miezi 3 ya kwanza.
We have drugs like drugs used for smearing and becoming very light-skinned, steroids, those ones can lead to this condition. We have alcohol, I've mentioned.
Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa ili kurekebisha hali hiyo lazima upasuaji ufanyiwe waathiriwa, lakini gharama ya kufanya hivyo huwa ya juu, mbali na dawa maalum kutumika ili kuwatibu waathiriwa. Paul Nabiswa, makala ya Afya Yako.